Dabi ni mchezo ambao una sifa zake. Dabi ni mchezo ambao una maandalizi ya kwake yenyewe kama dabi. Sio mchezo rahisi, hautakuwa mchezo rahisi, lakini tunaamini kwamba tunaiandaa timu yetu vizuri, walimu wanaiandaa timu vizuri, wachezaji wetu bahati nzuri wana uzoefu wa kucheza hizi dabi. Nadhani mmemsikia Jonas juzi akisema kwamba yeye akiamshwa muda wote kucheza dabi anaingia anacheza, lakini dabi ni mchezo ambao ni mgumu, ni mchezo ambao una tension zake kwa kipekee, na sisi kama viongozi tumejiandaa kuwapa hamasa, kuiandalia mazingira mazuri timu yetu, na tunaamini kwa maandalizi ambayo tunaendelea nayo, tuna changamoto ya kwamba wachezaji wengi wanatoka timu za taifa, lakini ni wachezaji ambao wanajielewa na wanajua majukumu yao, wanajua nini wanayanga wanataka kwenye mchezo wa dabi, wanajua uzito na thamani ya mchezo wa dabi. Kwa hivyo tunakwenda kupambana kwenye dabi kama dabi, na wanayanga wajitokeze kwa wingi popote walipo ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nje ya mipaka ya Jamhuri, wasogee tarehe 19 kuja kushangilia timu yao itakapokwenda kucheza dabi ya tarehe 19.
Mnawaahidi nini wakija?
Waje wapate furaha kama ambavyo wamezoea kuipata. Asanteni sana.
Asante. Rais wa Young Africans, Yanga Princess leo wamecheza hapa dhidi ya Alliance. Umeshuhudia mchezo huu na ametoka na sare kwa maana kwamba alama moja katika uwanja wa Nyamagana. Kwanza umetizamaje mchezo huu?
Mchezo bahati mbaya nimeuona kipindi kimoja tu cha pili, lakini kwa ujumla timu imeperform vizuri. Wameonyesha maandalizi tunayoendelea kuwapatia yanafika pale ambapo tunatarajia tutafika muda sio mrefu. Mchezo haukuwa rahisi. Alliance ni timu ya siku nyingi, wana timu nzuri, lakini hizi ni mbio na sisi tunaendelea kujiandaa katika kusaka alama tatu. Pasi na shaka tutafikia pale ambapo tunataka tufike.
Safari ya Yanga Princess katika maandalizi yake toka mmeanza kuiandaa bado haijawaridhisha sana, lakini mnahisi wapi hamjaweka mguu sawa?
Sijui unatumia vipimo gani. Tumetoka kucheza fainali ya Ngao ya Jamii, tumemfunga Simba mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Sasa unaposema haijaridhisha, sijui kipimo gani umetumia. Sisi wenyewe kwa mipango yetu inaturidhisha bado.
Mmecheza michezo miwili ya ugenini, mmepata sare katika michezo yote miwili. Hii inaonyesha nini kuelekea malengo yenu ambayo pengine mmejiwekea msimu huu?
Ndio mchezo wa ligi, ugenini lazima ukapambane kupata alama tatu, kwa sababu mwenyeji pia naye anapambana apate alama tatu nyumbani. Sisi kwetu ni matokeo ambayo sio yale ambayo tunatamani tuyapate, lakini ni matokeo mazuri kupata alama moja ugenini kwa kila mchezo. Na tunarudi katika drawing board, walimu wameona ambapo tunahitaji kuboresha. Tutapata tu alama na matokeo yatakuja, na sisi tutafika pale ambapo nimesema mwanzoni tunatamani tufike.
Msimu wa jana mlikuwa na malengo ya kuchukua ubingwa, msimu huu vipi?
Sisi hatujawahi kubadilisha malengo yetu katika kila msimu wa ligi, yanaendelea kuwa yale yale.
Na namna gani ambavyo malengo hayo yanaenda kutimia, mheshimiwa?
Tumeandaa timu yetu vizuri, tumesajili vizuri, tuna wachezaji walio bora zaidi kuliko misimu yote tuliyowahi kuwa na timu. Tutapata matokeo mazuri na timu hii itakuwa bora zaidi. Asante.